Mjumbe.
Naam, karibu. Karibu, karibu, karibu.
Asante, asante mjumbe.
Vipi bwana? Kwema?
Kwangu sio kwema mjumbe.
Tatizo ni
Mtaani kwako mjumbe kuna shida.
Shida gani?
Shida ilikuwepo ndugu yangu. Mke wangu hapa juzi tu kuna kijana mmoja alikuwa akimtaka mke wangu, lakini mke wangu akamkataa, pia akampiga. Kwa hiyo mjumbe, chonde chonde na kuomba waambie vijana wako nitakachokiamua ama zao ama zangu nitawasafiria. Sawa bwana mjumbe?
Sawa, nimekuelewa. Kwa hilo loja hilo imefika. Na mimi kama mjumbe jukumu langu kutekeleza wajibu wa serikali. Naamini kwamba wananchi wangu wamenichagua kwa niaba kutatua tatizo lao. Mimi nachokiomba wewe niachie mimi. Pia mimi nitajua jinsi ya kukaa na serikali ili tutatue hili jambo. Hili jambo linaenda kwa utaratibu na serikali pia imeweka sheria zake. Kwa nakuomba tu niache mimi nitafikishia serikali ili usichukue hatua hiyo.
Bwana mjumbe, mimi nimekuelewa, ila kama hivyo naomba uzingatie hilo swala. Chonde.
Ndio maana nakwambia kuwa na amani.
Basi sawa bwana mjumbe.
Angalau sio karibu lakini.
Hamna shida bwana.
Haya.
Mume wangu. Asante. Umerudi?
Narudi muda tu mpaka usingizi unanichukua.
Umerudi saa
Muda tu mrefu.
Ah, karibu.
Mtoto kako.
Salama tu. Kutembea tu.
Kikubwa namshukuru Mungu, mke wangu nimeenda salama, nimerudi salama. Kazi zetu zina changamoto lakini nashukuru Mungu nimerudi salama mke wangu.
Ah. Sawa, karibu.
Vipi mke wangu, mbona hivyo?
Amna. Oh, sikutarajia tu yani ujio wako. Si unajua umeondoka muda mrefu.
Haya. Karibu.
Oe. Uko ndani? Wewe unakuaje?
Sawa, vipi?
Hizi. Uzie basi.
Ni
Kama kawa. Nielekeze mzee.
We nani?
Mzee, mbona mapema mzee wangu?
Sikuelewi.
Yaani mzee una mtula basi kidogo. Yaani haraka haraka tu ile mazingira mimi kuja yani kiupole mwanangu naongelee nini sasa?
Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Wewe hapo umefuata nini hapa?
Alafu sio nyumba mzee unazailisha. Sema nini mwanangu? Unataka kunijua mimi, si ndio? Kabisa ni folili.
Ndio.
Baridi. Mimi naitwa 29 mwanangu, sawa? Naitwa 29. Alafu huyu hapa ndo mke wangu, mama watoto, Mrs. 29. Akishikaji tu, hamna. Baby, my sweet, nampenda. Sema sikia mwanangu. Nimekuja kwa amani, freedom fighter. Sawa eh? Mazingira yako ya unoko unoko kutoka hapa kwenda kwa mjumbe wako boya boya yule, kumwambia sio mimi nimemkanda mke wako, sio nitaka mke wako, sio na nini. Sasa sikiliza. Huyo mjumbe wako kwanza tumemkanda. Sawa eh?
Wale mashikaji zake tumewakanda, umenielewa eh? Alafu mwanangu mnatupotezea muda sisi kutupeleka kwa wajumbe. Alafu mimi sikuwa na shida nao, shida yangu ilikuwa ni mke wako. Wewe mwenyewe pia pisikali, nikiamua hata wewe pia naweza nikaishi na wewe.
Ah.
Baridi.
Hamna bwana ndugu yangu. Ndugu yangu bwana usifanye hivyo bwana. Sawa eh?
Unajichekesha.
Usifanye hivyo bwana. Sio mimi. Na hisi utakuwa labda umekosea nyumba, umekosea nyumba.
Ah. Kosea njia. Kosea njia.
Umekosea nyumba.
Kile kidemu chako kile.
Mke wangu mimi.
Mke wako, shangazi yako, dada yako, sio nani yako ambaye unaishi naye wewe. Nataka niishi naye mimi. 29. Alafu haipingwi. Ushanielewa? Ukinizingua tu. Ukinizingua tu naishi na wewe. Alafu nifanye chochote. Umenielewa sijui? Yaani kwa amani for peace bwana msela ishi naye 29 huyo hapa. Ukiniletea mirocho naishi na wewe, nakuja na pengua hizi sikio, na pengua ile pua, pua lenyewe bwaju, pua la kipisikali ile. Wewe mwenye pisikali kasoro sketi tu au unabisha. Na uwezi kuzingua vyovyote, yani muda wote nakubidua bidua. Uzandu uzandu. Umenielewa sijui? Au sio?
Sawa, mimi nimekuelewa, nimekuelewa.
Yaani kishikaji ya. Sema nini? Hebu nyosha mkono. Oh, nyosha mkono basi mbele hivi, nyosha mkono hivi.
Ndugu yangu.
Kama hao nyosha mkono kama unaomba kitu. Nataka nikupe zawadi unajua babu.
Sio hivyo.
Nyosha mkono hivi. Kwa dakika sifuri hivi nyosha mkono hivi. Nyosha mkono hivi. Kitu kinang'aa hicho au sio?
Sio hivyo.
Mvua, mvua, vua. Mvua hiyo. Imekupendeza kinoma mvua hiyo. Tuonge biashara. Oh, vua tuonge biashara basi dakika sifuri. Vua mwanangu. Si unajua mazingira fulani tu. Sio tukachelewa. Baridi.
Sasa
Na oh, sikia kishikaji. Sasa sikia mwanangu. Ukienda tena kunichalazia kwa ule mjumba wako, mjumbe wako nani bwege bwege yule, si mjumba, si mjumbe, mimi simuelewi vyovyote vile. Nakuja kuishi na wewe. Tena na mafuta. Ize.
oya mwanangu wewe.
Mwanangu,
Ndio mama.
habari za safari?
Da, uko mama mitihani tu, ila nashukuru Mungu nimerudi salama.
Yaani mpaka umetupa wasiwasi ndugu zako. Hakuna cha simu, hakuna cha nini, hakuna Baba, sio vizuri hivyo.
Mama bwana, usiwe na wasi. Labda tu nikwambie kitu. Unajua sisi madereva ndio tunajua changamoto za madereva. Na nyinyi huko hamwezi mkajua. Ila kikubwa kilichofanya labda ukimya, mmekuwa na wasiwasi juu yangu. Kikubwa bwana, kule oda ilivyotoka. Kwanza nimetoka nyumbani, hata mke wangu nilimwambia naenda Kongo. Na ambayo ilikuwa tetesi zilizokuwa zimetoka pale nitaenda Kongo.
Sawa.
Nimefika kule nimepewa oda kwenda Nairobi. Sasa tunaenda tunafika kule mpakani kule boda kule na manga na manga, tunapigiwa simu kwamba tumebadilishana mzigo hapa bandari. Kwa hiyo inabidi mzigo wangu mimi sasa uende wapi? Uganda. Nishafika boda huko, kwa hiyo itabidi nitoke kule sasa niende Uganda. Nafika boda pale Mtukula. Mama huwezi amini, vibali vyote tulogongewa vya Kenya. Na mimi hapa nilipo nipo Uganda. Kwa hiyo inabidi sasa tusubirie vibali mwezi mzima. Tugonge tumalize tupite. Tunavuka kule na kama unavyojua, tulikuwa tunapeleka Masaka kule. Masaka tukipita Jinja tu network hamna kabisa. Kwa mpaka kwenda Masaka nilikuwa sipatikani na mke wangu anaijua yeye ya Kongo, kwa ile kule haijui, ndio maana alivyoona kimya mlikuwa na wasiwasi. Lakini mamangu nashukuru Mungu nimeenda salama, rudi salama mama.
Lakini mwanangu, pagumu hapo.
Ah, pagumu lakini mama labda nikwambie kitu.
Haya.
Mimi nitakuwa stoi hela. Kwa sababu huu ujenzi hadi leo mama, mimi hela yangu ninotoa ndio ishi hapo kweli.
Hayo yote yaachana naye. Kuna jambo la muhimu. Mkeo, huyo mkeo alivyotuzalilisha kwenye familia, sipati kusema. Familia nzima, ukoo mzima wote, majirani. Baba anatembea na kibaka huyo, mkuu wa vibaka, kiongozi kama ni mkuu wa manyapara, yani ndiye anaongoza bendera yani, Unajua Yani ni hatari.
Mama, mama, mama bwana, labda nikwambie kitu. Kwanza nashukuru kwa kuniambia, umepata ujasiri kwa sababu watu wengine wangeshindwa kuniambia. Ila we kama wewe mamangu umeamua kuniambia, nashukuru sana. Ila mama, mimi hilo swala nalijua. Ila sasa nashindwa cha kufanya. Mimi nampenda sana mke wangu.
He.
Na isitoshe mama, mke wangu mimi anajua kupika. Yaani mimi kinachonichanganya chakula chake mamangu.
Kwa hiyo wewe kupika ndio kunako kuumiza kichwa.
Mama, yani hapo mimi kwenye chakula tu mama, nikiondoka mimi nikiwaza chakula tu natamani kurudi nyumbani.
Hebu fikiri. Chagua moja. Kutaka chakula kitamu au kutolewa shingo na yule kibaka.
Mama, nikwambie kitu, hamna mtu anahitaji kifo. Ila kikubwa labda niseme tu, mimi cha kufanya labda kwa mke wangu, kumwacha kwanza siwezi kwa sababu nampenda. Mimi kikubwa nitakachokifanya kwake labda niame.
Kwa hiyo wewe unajua kwamba ukihama hiyo ni dawa.
Ah, mama.
Unang'ang'ania kitu gani? Sumuache.
Mama, mimi nikiama kwanza sitoruhusu atumie simu. Nitampokonya na laini, hata kama nikiamua atumie simu nitamsajilia laini nyingine. Kwa kwenye swala hilo mamangu, kumwacha itakuwa ngumu mama. Mimi sitoweza kupata chakula anachopika kama yeye.
Atasajili laini mpya, ataenda hata kwa jirani ataitumia, ataitoa, ataiweka pembeni. Kwa hiyo hapo hujafanya kitu na hujafanya maamuzi. Mimi nimekwambia chukua maamuzi, achana naye. Wewe unang'ang'ania kitu, mwishowe yule kibaka yule hata kutoa shingo mwanangu. Sasa wewe amua kuachana naye au kutolewa shingo.
Mama, balala yule muuni nalijua. Natamani nimwache. Lakini chakula chake mama siwezi kumwacha. Chakula chake anajua kupika mke wangu.